Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, mi swala langu linahusu habari ya ndoa. Ndoa kumetokea na makindano ambayo nilipenda ndugu zangu Waislamu wengine wafahamu, na wewe shekhe utufafanulie ili kuliweka sawa hilo jambo. Kadhi anayefungisha ndoa au walii, kuna maneno huwa anatamka kwa mahali waliokubaliana, sote tunaelewa hivyo. Lakini ilipofungishwa hiyo ndoa kwa kutamka maneno hayo, akatoka mmojawapo katika sisi akasema hiyo ndoa haijaswihi. Kwa nini mahali haikutamkwa? Kama ni pesa itamkwe pesa kiasi fulani, zimetoka kiasi fulani, bado kiasi fulani, mambo mengine yanaendelea. Au kama mahali ilikuwa labda imetolewa mashafu au imetolewa mkeka, kwamba mahali yake itamkwe kwamba mkeka, watu waelewe kuna mashahidi na Waislamu wengine. Kwa hiyo yule mwingine akatoa rai hiyo kwamba hii ndoa irudiwe, haijaswihi, kwa sababu hauwezi ukafanya vitu ambavyo viko nje ya mipaka katika dini yetu ya Kiislamu. Kama hivyo, kullu dhi ilmu fawqa al-ilm, kwamba elimu kila siku shekhe katuambia hapa, kila mwenye elimu na juu yake iko elimu. Sasa shekhe, naomba ufafanuzi juu ya swala hiyo kwamba kwa mahali iliyokubaliana kuto kutamkwa kwamba kama ni pesa ni kiasi gani zimetoka zote, au imetoka deni anadaiwa yule mtarajiwa mume. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika kufanikisha lile jambo. Ndoa ina arkan na shuruti. Sasa ukiangalia katika nguzo za ndoa, tukiacha ikhtilafu ya wanachuoni, lakini nguzo za ndoa ukiziangalia ni tano. Nguzo apatikane mke na mume, hizo nguzo mbili. Ya tatu apatikane walii, nguzo ya tatu. Ya nne na ya tano ni mashahidi wawili. Hizo wanasema arkana na zinazungumziwa kwa upana, nini mke, nini mume, nini shahidi, nini walii, walii gani atafaa, shahidi gani atafaa, mke gani atafaa, namna hiyo kwenye vitabu vya fiqh. Na kuna maulama wengine pia wamepishana katika hizi, wakasema kwamba ilikuwa zaidi kupatikana mashahidi wawili kuliko hata walii, wa haluma jarra. Sasa kuna vitu shuruti, katika shuruti za ndoa haiswihi ndoa ikiwa hujakamilisha nini, hujatoa mahari, kwa sababu Mtume sasa katika mafunzo yake ile mahari ndiyo kuhalalisho wa ile budha ya mwanamke, lakini kutoa ndio wajib, kutamka ndio sunna. Hauwezi ukasema kwamba ikiwa nini mahari haijatajwa katika ndoa kwamba labda kiasi kadhaa kadhaa ile ndoa haisihi, haiko namna hiyo, bali kule kutajwa kiasi kadhaa na kadhaa inategemea situation iko vipi, mazingira yako vipi, kwa sababu mara nyingine ukitaja inaweza ikawatia utisho wengineo kutoka na mahari labda nyingi, na nyingine ukitaja inaweza ikawa imefanya watu wapate wepesi wa kupenda ile jambo, mahari imekuwa kidogo takhfifu. Na mara nyingine ukitaja anaweza kudharaulika pia hata yule mke au ile femi, kwa sababu imechukua kitu ambacho hakina maana katika mtazamo wa wengi. Kwa ndio maana maulama wakaliacha jambo kama hili kwamba ni mtu ikhtiyari yake. Sasa wakachagua lugha nzuri ya kulifanya hilo lote yasidhihirike. Ni nini? Kwamba mahari ambayo kilugha Kiarabu wanasema muttafaqu alayhi, yani iliwafikiwa katika hiyo hali ya ndoa.
Hata mfano yule mume hajui mahari labda ametajiwa shilingi ngapi, ndio tufanye tuchukulie hajui, lakini ni kitu hakiwezekana, kwa sababu katika swala ambalo moja la sharti ya kusudi ndoa lazima mtu atajue mahari na aitoe, akubali kuitoa au aitoe kwa baadhi japo kidogo. Hiyo ndo wajibu au lazim ya ndoa. Sasa mara nyingine hajatajiwa mume wala hajui mume, sengine umejua watu wengine au haikujulikana, au ikatajwa wakakhtalifiana, mimi nilitaja milioni 2, wewe umetaja milioni 1.5, wakakhtalifiana kama namna hiyo. Suluhu inakuja au solution inakuja kwamba atapewa yule mwanamke mahari kutokana na heshima ya familia yake. Atapewa yule mwanamke mahari kutokana na heshima nini ya familia. Katika vitabu vya fiqh wanaandika mahrul mithli. Mahrul mithli manake yule mke aliolewa atatizamwa shangazi yake aliolewa kwa kiasi gani, itatizamwa halo yake ameolewa kwa kiasi gani, mamake mdogo, mamake mkubwa aliolewa kwa kiasi gani. Yani wanatizama watu wa kwenye familia waliolewa kwa kiasi gani, na yeye ndio itakuwa, kwa sababu kuna ikhtilafu au haijajulikana kitu gani kimetajwa. Kwa hiyo kutoa ndio lazima, lakini kutaja ni sunna katika ile, na kutajwa ndio wa mwalimu wameweka neno ambalo litakuwa zuri. Kuna mwingine anaweza kutaja bwana mahari yake nyumba, watoto hey, mtu akashtuka kwa nimekuoa kwa mahari ya nyumba ya Kariakoo, alafu sasa eneo lenyewe ni Kariakoo. Watasema hii kufuru bwana, ataanza kusema ile ndoa. Hata bwana nimeoa kwa peni ya blue, mtoto amedharau ndoa. Kwa hiyo ndio maana ikaja neno zuri kwamba kwa mahari tuliokubaliana. Kwa kule kusema kwenye kule mahari ni sunna, kwamba haijatajwa haiharibiki ndoa wala hakuna chochote. Kwa hiyo kama shekhe huyo anasema hivyo, inabidi lazima arudi tena kwenye vitabu aangalie, na wala sio jambo la kusema kwamba si wafuqa kulli dhi ilmi alim, kwa sababu kuna vitu ni maarufu vipo kila leo vinaendelea. Inawezekana sasa mtu ufahamu wake uko vipi. Kwa hiyo kutaja mahari ni sunna na kutoa ndio wajibu. Tena utaitoa kwa sura yoyote ile. Haram haram kumchukua mwanamke pasina mahari. Zamani kulikuwa kuna tabia inaitwa neno la lugha nimelisahau, lakini ufahamu wake ilikuwa kwamba ile kuna kubadilishana, yani mtu mwenye huyu ana dada na huyu ana dada, kwa hiyo wanaoana mahari, na kwa hiyo bwana umeoa dada yangu na mimi nimeoa dada yako, basi hakuna kinachotolewa. Ikaharamishwa hiyo, ikaharamishwa, lazima mtu ufanyeje, utoe mahari. Ikaharamishwa habari ya kubadilishana kwamba bwana umeoa dada yangu na mimi nimeoa dada yako. Kwa hiyo mahari kutaja ni sunna na kuitamka ni kuitoa ni lazim. Allahu ta'ala a'lam.